Wake haukukubali, anaenda kumuokoa kwa sababu moyo wake una huruma. Huruma haiko kichwani. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tupate mazingatio katika nafsi zetu pale tunapoyasikia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu akili kazi yake ni kudaka na kuchukua information na data, kujifunza. Akili inajifunza, lakini tafsiri ya yale ambayo akili inajifunza yanatafsiriwa na moyo. Ndiyo maana utakuta mtu ni daktari tena mkubwa tena profesa, lakini hamiliki moyo wa huruma. Hana huruma kwa sababu anafanya kazi au anatumikia watu kwa akili yake, si kwa moyo wake. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, tujifunze kwamba sisi tunatakiwa tuzitumie nyoyo zetu kuweka mazingatio, kuziona dalili za Allah, kuingiza uchamungu ndani ya nafsi zetu, kwa sababu akili ni mashine ambayo kila siku inataka ipokee data mpya. Ipokee akili yake, akili kazi yake ni kupokea, moyo ndio unatafsiri. Ndio maana unapoona jambo ukaliweka kichwani, tayari unazungumza wewe ndani ya nafsi, hili ni zuri au baya, hili linafaa au halifai. Pale umeipa nafasi nafsi yako, moyo wako kutafsiri kile unachokiona. Ndugu zangu katika imani, ulimwengu wa leo umeharibika. Kwa hivyo tusipozitumia nafsi zetu tukaziweka nyoyo zetu sawasawa, ili tupate mazingatio kutokana na dalili, aya na yale tunayopata mafunzo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi tutakuwa tunakaa katika sehemu ambayo hatujitambui. Kila mmoja aiweke nafsi yake, auweke moyo wake hadhir kusikiliza kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia sisi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim al-jalil li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim.